Nilikuwa najua kwa kichwa, tunajua sisi sote Somalia kwamba mtu akiokoka Somalia anauawa, ni kitu kila mtu anajua. Kila mtu anajua kwamba makafiri wanauliwa, kila mtu anajua. So kile kitu iko nilikuwa sina plan. Kusema ukweli, ati nikiokoka nitafanya hii na hii na hii, haikuwa kwenye plan yangu kabisa. Kwa hivyo mimi kitu ilikuwa inanisukuma ni kwa watu wajue tu mimi nimeokoka. Kama ni kuuawa nitauawa, lakini nikapata nafasi ya kutorokea porini. So nikaanza maisha yangu kwa pori kwa miezi 8. Nilikuwa kilo karibu 96 wakati huo. Nilikuwa mzito, lakini kakaa pale ndani, hakuna mtu wa kuongea naye. Jioni nafikiria labda wazazi watanikumbuka, lakini watu ndo hao wameshaambiwa kuna hela ukiua Adam Hajj. Dadangu ameshasema ya kwamba atakaye muua Adam Hajj atanioa. Yaani watu walikuwa shaika ahadi nyingi, watu walikuwa vijana wote walikuwa washinda porini kunitafuta, kuniua tu, hakukuwa na kazi nyingine.
Ili wengine wampate dada yako.
Wengine ni hivyo. Unajua kwetu kuoa kwa familia fulani ni ufahari. Ni ufahari mkubwa sana.
Okay. Miezi 8 uko porini.
Porini kuna kunyeshewa, kuna kutaabika, hakuna chakula, kuna kuwa mgonjwa. Kuna wakati nilishikwa na malaria na mvua inanyesha na imekataa kusimama completely, kukataa kusimama. Kukataa kusimama kabisa, nanyeshewa ni kutaabika. Kuna njaa, saa ingine unaenda kwa mapipa, kwa sababu nilikuwa naenda kwa pipa ni kupata chakula, lakini siwezi pata chakula. Kuna njaa pia hapo hapo. Kuna njaa.
Kwa ulikuwa unakula nini sasa kwenye ndani ya miezi 8?
Kwa pipa, pipa.
Mapipa yani,
Naenda kwa pale wanatupa chakula. Ndo tunaita pipa, sijui mnaita aje, si kama hapa hotelini Dampo zile ndo naokota chakula ambacho ni fresh, ninaweka kwa paper bag, ninaenda nao porini.
Jalala, dampo.